Ya bwana, mambo vipi we mtazamaji wa Pangani TV, chaneli yako pendwa kabisa ambayo inakusogezea kila aina ya taarifa. Kubwa tu unachotakiwa kufanya wewe ni kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Hapo utakuwa umetisha zaidi ndugu yangu. E bwana, habari ya leo ni nzuri kabisa ambayo inaleta amsha amsha usio bwana katika klabu ya Yanga baada ya ushindi wao wa jana. Tumeona furaha za mashabiki, wachezaji wenyewe pia wakiwa na furaha, mpaka viongozi nao pia wakiwa na furaha. Kikweli kwamba mchezo wa jana wa Yanga umewafurahisha watu wengi sana, na pia wamesema Yanga kupitia msemaji wao kwamba kuanzia jana baada ya mechi mpaka sasa hivi wamepokea mashabiki wengi sana, takribani 105 ambao wametoka Simba na vilabu vingine kujiunga katika klabu hiyo ya Yanga nchini Tanzania. Kwa wewe mtazamaji wa Pangani TV, una sadiki haya maneno ambayo wamesemwa na uongozi wa Yanga, na una sababu gani ambayo inaweza ikafanya usisadiki kuipenda Yanga? Kwa sababu Yanga wameonyesha kitu kikubwa sana kama wanavyosema, na wana haki ya kupata mashabiki zaidi na zaidi, na baada ya msimu huu kuisha, wanakuambia nusu ya Watanzania yote itakuwa ni Yanga, sio Simba tena, wala sio Azamu, wala sio klabu nyingine yoyote. Tanzania itakuwa Tanzania Yanga, timu ya wananchi, na inaenda kukamilisha kuwasomba wananchi wote wa Kitanzania. E bwana, shusha komenti yako na uniambie ni kweli Yanga wanaenda kuchukua nchi nzima kwa mashabiki au mtazamo wako wewe unasemaje? Pangani TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Bwana, mtangazaji wako hapa ni Ismail Jumanne aka Nyapara wa Kitaa. Baadaye.
Ndamwambia mama.